Wameifasiri. Sasa ingekuwa twafuata maelezo na tafsiri za wanawachuoni ambao wamefasiri hadithi hizi, ingekuwa hatuna tabu. Katika miongoni wa jumla ya wanawachuoni wakubwa ni Ibn Hajar Asqalani ambaye katika kitabu chake Fathul Bari ameifasiri hadithi hii, kullu bid'ati dhalala wa kullu dhalala fi nnar. Asema albid'atu asluha ma uhditha ala ghairi mithalin sabiqin wa tutlaqu fi shar'i fi muqabali sunna fatakunu madhmumatan wa tahqiqu annaha in kanat mimma tandariju tahta mustahsan fi shar'i fahiya hasanatun wa in kanat mimma tandariju tahta mustaqbahin fahiya kabihatun. Haya ni maneno ya Ibn Hajar Asqalani kuifasiri hadithi hii. Tuangalie jinsi Mtume alivyoeleza hadithi hii na jinsi Ibn Hajar ambao ni mfasiri mkubwa wa Sahih Bukhari Muslim, wa Sahih Bukhari, ameifasiri vipi hadithi hii. Sasa aipambanua, asema madhumuni ya Mtume aliposema kwamba bid'a kullu bid'ati dhalala, maana yake ni vipi? Asema albid'atu asluha ma uhditha ala ghairi mithalin sabiqin, ni jambo ambalo limezushwa usiokuwa mfano ambao umetangulia. Ina maana huko nyuma hakujafanya jambo kama hilo. Hiyo ndio bid'a, halijawahi kufanywa wakati wa Mtume wala wakati wa maswahaba, likafanywa wakati mwingine. Sasa ile inaitwa ndio bid'a. Sasa watahqiq, wasema kuithibitisha. Sasa Ibn Hajar Asqalani atuambia in kanat mimma tandariju tahta mustahsani fi shar'i fahiya hasanatun. Kuihakikisha asema itakapokuwa hiyo bid'a ni katika ile ambayo tandariju tahta mustahsani, inaingia chini ya kuonwa vizuri katika sheria, fahiya hasanatun, bid'a hiyo ni nzuri. Wa in kanat mimma tandariju tahta mustaqbahin fi shar'i fahiya kabiha, itakapokuwa hiyo bid'a inaingia chini ya kuonwa vibaya katika sheria, basi hiyo ni mbaya hiyo. Sasa tukijiuliza mujitamaa kama huu, ikiwa leo tumepata faida ya ulumi alquran na mahabbatu nabii sallallahu alaihi wasallam, je, bid'a hiyo ni mbaya? Hayo ni maneno ya al-Imam bin Hajar Asqalani ambaye ndio mfasiri mkubwa wa Sahihi Bukhari. Ukimwangalia Imam Nawawi ambaye amesherehesha fi sharh kitabu Muslim, alielezea hadithi hii hii, asema wa fi hadha alhadith takhsisun, pana katika hadithi hii kuipambanua au kuivua, fi qawli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kullu bid'ati dalala, katika kauli ya Mtume aliposema kila bid'a ni upotevu, asema wa anna almurada bi almuhdathatu albatilatu walbid'u almadhmumatu, mradi wa hadithi hii ni yale yenye kuzushwa yaliyokuwa batili na bid'a zilizokuwa mbaya. Huo ndio mradi wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hawa ni wachuoni wakubwa, twatakiwa tukizungumza hadithi tunukuu kutoka kwao. Je, wametuambia nini hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na ni mabingwa hawa ulimwengu, ni mu'tamadu wanaotegemewa wa hadithi za Mtume Muhammad kuzisherehesha. Sisi kazi yetu ni kuzinukuu tu, na ni mabingwa wa fununi mbalimbali. Hata hii hadithi ukiingiza katika kaida za kimantiki pia inakataa kwamba sio kila bid'a kwamba ni upotevu. Maanake ukiangalia hadithi ina pande mbili, kullu bid'ati dhalala, sentensi ya kwanza hii, wa kullu bid'atin fi nari, wa kullu dhalala fi nari, sentensi ya pili. Kwa hiyo tunapata kuna mujibatu kullia upande wa kwanza, upande wa pili kuna mujibatu kullia. Kaida za kimantiki Mujibatu kulia na mujibatu kulia zikikutana, natija yake haiji mujibatu kulia, lazima ije mujibatun juzuia. Zikikutana pande mbili hizi, mujibatu kulia na mujibatu kulia zikikutana, natija yake haiji mujibatu kulia, lazima ije mujibatun juzuia. Sasa Mtume aliposema kullu bid'atin dhalala, kullu bid'atin dhalala wa kullu dhalala fi an-nar, kullu bid'atin dhalala, kila bid'a ni muqaddimatu sughra, wa kullu dhalalati fi an-nar, kila upotevu ni motoni, ni muqaddimatu kubra. Sasa chukua maudhu ya muqaddimatu sughra, alafu chukua na maudhu ya muqaddimatu kubra, natija yake haiji mujibatu juz'ia, haiji mujibatu kullia, lazima itakuja mujibatu juz'ia. Maana yake nani? Ba'dhul bid'a fi nari,
Sallu ala nabi. Allahumma salli.
baadhi ya bid'a ni motoni, si bid'a zote Islam. Haya ndiyo maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa ndugu zangu Waislamu, iko haja tutetee mujitamaa kama huu, tuutetee kila aina, ili hili wimbi lisije kukumba Uislamu, kwa sababu kila kukicha wimbi la kupiga kelele kama haya, kuvunja maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuvunja muhadhara ya Mtume, kila kukicha yanaendelea, na sisi lazima tutetee mambo kama haya ili tudumishe mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo kumpenda Mtume ni jambo kubwa sana, ni jambo ambalo ni adhimu, na ndio ambao wameanzisha mabana wakubwa. Tumekaa hapa, kila mtu amemswalia Mtume, kila mtu amempenda Mtume, tumepata thawabu kupata thawabu.
Salam Mtume Muhammad.
Tujitahidi ndugu zangu Waislamu kuwa na mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama walivyotangulia wenzangu. Kumpenda Mtume ndio natija au ndio njia pekee ambayo itakayotuweka amani katika ulimwengu na itakayotupeleka katika njia iliyokuwa imenyooka. Abu Lahabi huyu alimpenda Mtume siku moja tu, siku moja tu, na huyu tayari imeshakuja aya tabbat yada abi lahabi wa tabba. Lakini alipozaliwa Mtume, baada ya kusikia kwamba ndugu yako kazaliwa mtoto, yale mapenzi yake aliyokuwa nayo tu, asema basi mimi ninamwacha Thiba huru akamnyonyeshe mtoto wa ndugu yangu. Siku moja tu alimpenda Mtume na kumfurahikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Mwenyezi Mungu asema qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu. Mungu katumia falyafrahu, maana yake kuna farihun na sururun, farihun na sururun. Kwa hiyo falyafrahu, qul bi fadlillah, sema kwa fadhili za Mungu. Ni Uislamu huo. Wa bi rahmatihi, na kwa rehema zake. Narudi kwa Shekhe Hamisi asema hapa ina sehemu mbili hapa. Tuweza tukairejesha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au katika Qur'an. Na rahmatihi, rahmatul mudhafu he ni mudhafu ilayhi, yufidu umuma, yafilisha uamu. Ndio maana kule mbele asema fali yafrahu, maana yake furahini nini? Rehema za Mungu. Katika jumla ya rehema za Mungu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa furaha hii ni furaha sampuli gani? Kuna wengine furaha yake apiga makofi, mwingine furaha yake alia, ni ile yufidu basi. Sasa aliposema fali yafrahu, furahini, kwa kuonyesha kwamba hii farihun ina daraja kubwa kuliko sururun.
Manake ndio kaida za macho ikasema kuna nini kulii mutawati na kulii mushakiki. Sasa faliyafrahu, hii ni kulii mushakiki. Manake kulii mushakiki ni ile tofauti maswadiki, mutawati ni ile tasawi maswadiki. Kwa mfano kuna nguo yangu ni nyeupe, lakini shekhe yangu hapa ya kwako sijapezeje hapo. Hiyo ni mushakiki. Kwa hiyo farihun ndio furaha ambayo ilimpata Abu Lahab. Ndio maana alionwa baadhi ya usingizi na ndugu zake, akaulizwa ma laqita, umekuta nini huko? Asema lam alqa yani rahatan ghaira anni suqitu fi hadhihi biitaqati Thuwaiba. Yuko ndani ya moto, aulizwa Abu Lahab, umekuta nini huko? Asema sina nilichokuta mimi raha yoyote isipokuwa niko katika hali mbaya, shari ngumu, lakini hakuna jambo ambalo mmelipata isipokuwa siku ya Jumatatu, kila Jumatatu vidole vyangu vinatoka maziwa na fyonza kwa kule kumwacha Thuwaiba tu, kumwacha huru kwa ajili ya kumnyonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallu ala nabi.
Ndugu zangu Waislamu, nadhani kuna mashehe zetu hapa, tusirefushe sana maneno. Mwenyezi Mungu atujalie mimma yasamuna alqaula fayatabiuna ahsana. Wassalamu alaikum.